Tuko kwenye aya ikizungumza mwanzo Uislamu, habari ya hijab. Uislamu hii ilikuwa si jambo zito sana, ndio maana ilitukua mpaka mwaka wa 6. Kulikuwa na mambo muhimu zaidi kwenye sharia. Sharia yote ilitoka Madina. Maka hakuna sharia yote, ilikuwa ni tauhidi tu Maka. Madina ndio ikaja hizi sharia zote. Tukaanza na ndoa ambao kwamba ndio msingi wa usra. Na Mtume akaonesha yeye, Mtume hufanya yeye amana rasulu, kisha na watu wakaigiza, si kwamba haambii watu. Harusi alifanya yake ya mtoto wake, akaifanya ili watu waone ndio mfano mwema. Na akaonesha namna gani harusi ni nyoyo, si material well-being. Kitanda cha mwakisu, godoro la sumba, hakuna jambo lolote. Alilazimisha kitu kimoja tu, nacho ni mahari. Basi mahari yenyewe ni akali, kitu kichache sana, ili atuoneshe sisi na sisi tukifanya harusi tufanye namna ile. Lakini kutoka siku hizo mpaka leo kwenda kinyume na sunna ya Mtume. Ikaja masala ya saumu akaeneza, ikaja masala ya swala, tukaendelea mpaka ikaja hii mwaka wa 6, ikaja habari ya hijabu. Na sababu ya kuja pia ni kwamba watu walikuwa walikiingia kwa Mtume kwa mapana na marefu, wakitaka ile opportunity ya kuketi na Mtume, mpaka kiasi chakula na Mtume, mpaka jamaa akamwambia fa idha ta'imtum fantashiru, mkishakula tokeni bwana, hakuna kuketi. Wala mustanisina lihadith innahu kana yudhi nabiyya, mamuudhi Mtume, ni privacy lazima ipate. Sasa Saidna Umar ni mmoja alikuwa akiingia na dhiki, lakini sahibu sharia hajasema kitu, ikateremka. Ikateremka kwa steji. Uislamu ukikataza kitu, ikikwambia usizini, hukwambia wala takrabu zina, usikurubie. Baada ya kwa usikurubie, wa qul lilmu'minati yaghdhudna min absarihinna, usiangalie pia. Sasa ukiangalia yale macho atafanya kila kitu.
Ndio Mwenyezi Mungu katika surati Nuri aliposema, wa qul lilmuminati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna. Kwanza imekuja ni ghudhul basar, kufunga mato, na ndio Sayyidina Fatima akasema ni mwanamke an la tara wa an la tura, na asione wala asionekane. Wayahfadhna furujahunna, wazihifadhi tupu zao. Ukihifadhi jito utahifadhi tupu, ukitohifadhi jito tupu haina salama. Tena wala yubdina zinatahunna, wala wasitoe ule uzuri wao. Mwanamke kila mahali pake ni pazuri na pote pavutia mahali pamoja. Ndio isema wala yubdina, usidhihirishe zinatahunna illa ma dhahara, isipokuwa ile kilodhihiri sana, manake ni uso unabudi na mikono miwili, lakini hata huna uso yataka asijichonge kwenye uno uso, wala asitie manukato. Kisha waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubi, ile asijipige zile kwa ile nino ile ya kujifunika, ikawa sasa uko wazi mno. Manake khumuri ni ile khimar, usiweke ile khimari ikawa yateza teza na yazunguka namna hii, na isitiri ile khimari isitiri uso na isitiri kifua. Illa libuulatihinna wala yubdina zinatahunna, wala isionekane uzuri wake, illa libuulatihinna, isipokuwa kwa ume zao. Usende ukaketi uchi nde, ndani ukajifunika. Keti uchi ndani, au abaihinna au abai buulatihinna. Hawa ni watu wale ambao kwamba kwako wao ni maharimu zako, babako, babake babake, babake mke, mumeo, au watoto wako, au mke, watoto wa mke wake, au ikhwanihinna, au ndugu zake, au bani ikhwanihinna, au bani akhawatihinna, wote hao, au ma malakat aimanuhunna, wale watu ambao kwamba umemiliki mikono yao. Ikaendelea sasa, leo tumesema kwamba wakana nisa fi awalil islami, sio? Wakana nisa fi awalil islami, wanawake walikuwa mwanzo wa Uislamu kama hakuna fil jahilia, kama walivyokuwa kwa jahilia, mutabadhilati, wamekuwa wakivaa nguo sawa sawa. Tabruzu lmar'a fi dir'in wa khimarin, alikivaa diri na khimari.
La farqa baina alhurra wal ama, ilikuwa hakuna tofauti baina ya kijakazi na muungwana. Wakana alfatayani, walikuwa na vijana wa ahli shataratu yataradhuna lilimai, walikuwa kose adabu wale zia kazi. Idha kharajna billaili, walipokuwa wakitoka usiku, ila makadhi hawaijihinna fi nakhili, walipokuwa wakienda kufanya kazi zao kwenye haja zao katika mitende, walghaitani, na masito. Warubama taaradhu lilhurra, saa nyingine walikuwa wakiwakosea wale waungwana, hawakujua manakigiza. Yakuluna, walikisema hasabnaha umma ama, sisi tukiona ni vijakazi. Basi fa umirna an yukhalifna bizihina zayi limai, wakaamrishwa wajikhalifu ile walete wakhalifiane kwa kujipamba kwa yale mavazi ya wale waungwana na wale watumwa. Bi an yadnina alaihinna min jalabibihinna, ili wajitie ule uso, wajifinike uso. Liyughta alwajha wal ataf, ili wajifinike uso. Fala yatmau fihinna tami, asingie na tamaa yule mwenye kufanya tamaa, ajue kwamba huyu ni mwanamke wa kisawasawa. Qala Allahu taala fi surati al-Ahzab, Mungu akateremsha katika surati al-Ahzab aya hiyo kuwaambia, ya ayuha nabii qul li azwajika, waambie wake zako. Na mtume akiambiwa waambie wake zake na ni wanawake wote, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna, wateremshe ile jalabibina, ile khimari zao. Dhalika adna an yurafna, ya hapo ni bora, ni karibu zaidi kuweza kujulikana. Fala yudhaina. Wakana Allahu ghafura rahima, uwe Mwenyezi Mungu ni ghafur kisha ni rahim. Ama hujbu lmar'a, ama kujifinika mwanamke, amman yuridu khatabatuha, kwa yule ambaye ataka kumwoa, fahuwa amrun lam yakun yufal fi ahdi rasuli sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa si kitu ambacho kwamba kikifanywa wakati wa Mtume, wala fi ahdi salafi salih, wala wakati wa ahdi salafi salih, waliotangulia watu wema miaka 300 ile inaitwa salafi salih. Fa inna sharia alhakim sanna dhalik, hakika yule aliyeeka sharia hii ni alhakim, Mwenyezi Mungu, sanna dhalika, ameweka mpango huo, umuone ule mwanamke, liyakuna rijala ala ilmin, mwanamume awe ajua, asiyetia mkono kizani tu, amuone. Ala ilmin mimma yuqaddimu ilayhi, kwa kile atakachotanguliziwa, hata yatimu lwifaq, mpaka itimie lile atakalo, walwiam baina zawjeni, na ile mafungamano baina wa mke na mume, fi amrin, katika jambo ajmaa alaihi, ambao limekubaliwa ni aimatu dini na viongozi wa dini. Qala Hujjatul Islam Al-Ghazali, Imam Ghazali asema fil Ihyai, katika kitabu chake Ihyai Ulumuddin, Asema waqad nadaba shar'u, imesuniwa sharia, imesuniwa ila muraati asbabi lulfa, kutunga sababu ya mapenzi. Walidhalika istuhibba nadhara, nimefanywa ni suna kumuona ule utakaye kumuoa. Faqala, akasema idha auqa Allahu fi nafsi ahadikum min imraatin, ikituka Mwenyezi Mungu akishakukutia mapenzi na mmoja kwa hiyo mwana na nafsi ahadikum, katika mmoja wao katika wanawake, basi falyanzur ilaiha, muangalie. Fa innahu ahra, fa innahu, hakika yeye ahra an yudama bainahuma, yeye itakuwa ndio sababu ya kutia ile mapenzi baina yenu nyinyi, ayualifa bainahuma min wuqui ladamatu ila ala ladama, kwa kutuka ile mapenzi juu ya mapenzi. Wa hiya aljaldatu lbatina, na hiyo ndio ngozi ya ndani, walbashara, na ile ngozi ya nje aljildatu dhahira. Wa innama dhakara dhalika, imenena hilo lilmubalagha, kwa juu sana, fil itilafi, katika kutia kuongeza yale mapenzi. Wakala alayhi salatu wassalam, inna fi ayuni lansari shay'an, katika mato ya wanawake wa Kiansari kuna kitu. Faidha arada ahadukum an yatazawaja minhunna, mmoja wenu akitaka kuoa katika jana za Kiansari, falyanzur ilaihinna, awaangalie. Zote hizi ni hadithi ya kuonesha kwamba ukitaka kumuoa mwanamke lazima umwangalie, umuone. Ukishakum Mwenyezi Mungu atatia yale mapenzi. Kila kauli nyingine asema fi ayunihinna amshun wa qila saghrun, katika mato yao kuna kivutio. Wakana baadhi salihina, baadhi ya watu wema, la yankihuna karaimahum, hawalikuwa hawawaoi wale makarimu wao, illa baada nadhar, isipokuwa baada ya kumuona. Ihtirazan min alghururi, ajikinge na kughurika. Waqala al-Amash, Amash asema kullu tazwijin yaqau ala ghairi nadharin, kila maozo ambao hutuka bila ya kumuona yule mwanamke, fa akhiruhu hammun wa ghammun, mwisho wake ni hamu ni ghamu. Kwanza muone. Sisikia Husni, usiletewe picha, picha udanganyika, nda kumuona physically. Ndio Mtume asema inna fi ayunil ansari shay'an, katika macho ya wanawake wa Kiansari kuna kitu. Fa idha arada ahadukum an tazawaja minhunna falyanzur ilayhinna. Na maalim
Yule Abdul yule mwindi hapa mara nyingine
sana sana
yule akwenda kamwona mwanamke amfunga ninja, amfunga ninja mwanamke auza bajia viazi.
eh
Basi akaenda kicha story, amwambia nataka kukuoa, akamwambia sawa, alimwambia nataka kuja kukuoa, ukubali?
eh eh
Akamwambia kubali mimi. Sasa yule pili akamwambia ndugu yake yule Ghalib auza magari, Ghalib akamwambia twende basi tukamwone mwanamke.
eh
Wakaenda mpaka kwa yule mwanamke, akaingia ndani, ushamuona, lakini asema mimi sijamuona, ambaye nje tu yeye. Ambe tena kaletwa mwanamke ambaye afungua ninja. Ah, ni nyanya. Sasa yeye alikuwa hajamuona kama ni kinyanya.
Sasa basi tutakuja kuwajibisha. Watenda zao hizo ndugu yake vipi wewe? Sikujua kumbe nyanya ule simtaki.
Ndo Uislamu kakataza kwanza kwa mtu sema angalieni kwanza. Na watu wengine hutukua ile ni ndia moja ya kukon, ukavaa ninja ukaenda benki ukahutaki kufungua, au uende mahali hutaki kuji, haiwezekani, lazima uonekane, lazima uonekane. Sasa uitumia dini ya ni nino kisingizio ni dini, dini haikubali. Wala yabudu an yakuna fasada zaman, wala haikukaa mbali kwa kuwa zama zitafisidika. Walibtiadu an tarbiyati diniya, na kukaa mbali na tarbia ya kidini, allati tasuku ila makarimi lakhlaqi, ambayo yenda na tabia mzuri. Kad hasana inda amati lmuslimina, zilikuwa tabia ni mzuri na mujtama ulikuwa mzuri fil usuri lula. Hajba almar'atu almutlaqa, ile kujiziwia mwanamke kufanya hijabu mwanamke. Hasman lilmafasid wa dar'un lilfitna, ilikuwa ni kitu ambacho kwamba kikiziwia mafasidi yote na kukeuka ile fitna. Tuoneshwa hapa wale watu wawatukanao Waislamu juu ya hijabu, ambao kwamba Uislamu haujapinga mwanamke aonekane, mwanamke aonekana, mwanamke asomesha, mwanamke afanya nini. Hata yule mkubwa juzi alikuwa akieleza katika hii idhaa za kuonesha kwamba wanawake waonewa ndani ya Irani, Waamerika wadai wataka kuleta neno change kwa sababu wanawake waonewa. Yule akamwambia, mimi nitawatolea mwalimu wangu, mimi alinisomesha, nataka muntolee mwanamke kama yeye, kama mwanaye nyinyi, ambaye asomesha kwenye chuo kikuu cha jeshi mwanamke na hijabu yake na kila kitu chake. Lakini nyinyi mtaka mwanamke ambaye kwamba ni kichapadensi. Sisi wanawake wetu si vichapadensi bwana. Wanawake wetu ni wanawake ambao kwamba waheshimika. Watu, mimi nimesomeshwa na mwanamke, profesa wangu ni mwanamke. Wallahu wa rasulu alam. Manake ni fardhul haji sasa, mlango wa hija. Dakika ngapi kwa nini?
Bado adhana bado kama dakika 15.
15. Tasoma hadithi.